Shukrani sana.
Mmekosea wapi mpaka mkapigwa goli 4-0?
Ndo mpira naweza kusema, yani kwanza naweza kusema tumshukuru Mwenyezi Mungu hadi kuamka salama salimia leo kuingia kwenye mechi. Na nahisi naweza kusema ni mpira ni na matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo tumekubali tumefungwa leo. Yeah.
Ubora wa Yanga ulikuwa uko wapi?
Ubora wao kiukweli yani ni visuality skills, yani tuseme za watu hapa na pale walivyoweza kuweza kutukamata sisi kwenye midfield, hivyo ni wakaweza kupata nafasi za kuweza kuscore.
Dodoma Jiji hamkuzoeleka kufanya hivi. Mmeanza vizuri lakini leo mmepigwa goli nyingi sana. Umesema kwamba kuna udhaifu ambao umeona. Labda unaweza ukatuambia kidogo, labda ni sehemu gani ambayo leo mlikuwa mna udhaifu zaidi?
Siwezi kuongelea technical bench, hilo ni jambo la kocha na imani atalirekebisha, mambo yatakaa sawa. Yeah.
Mimi nikushukuru sana na poleni sana.
Shukrani.
Mzima.
Fresh.
Asiye pole sana kwa mchezo, kwa kupoteza.
Tushapoa.
Nini ambacho kimekosekana kwenu leo na Dodoma Jiji hamjazoeleka hivi?
Football tumecheza, tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia, tumeadhibiwa. Yeah.
Mwanzoni kabisa mmefungwa magoli lakini 4-0 kwa Dodoma. Mmefungwa goli nyingi sana.
Nimesema mwanzoni.
Yaani toka mwanzo hamkuanza vizuri.
Yeah.
Umeelewa eh? Ndio maana akasema makosa yenu mliona wapi?
Ndio. Mimi siwezi kuona makosa, mwalimu ndo yuko nje. Kwa hiyo mwalimu ndo atakuwa ameona makosa. Lakini narudia kusema kwamba tulifanya makosa ndio maana tukafungwa. Yeah.
Kuna nini sasa cha kuambia wana Dodoma?
Game imeisha, ligi inaendelea. Leo si mechi ya 11 au ligi imeisha?
Ndio.
Sisi tuko nafasi ya ngapi?
Haijaisha. Hamjazoeleka kwa hivi.
Subiri, sisi tuko nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 6.
Tushashuka daraja au ligi imekwisha?
Bado ligi haijakwisha na wala hamjashuka bado.
Labda tumefungwa leo. Ligi inaendelea na sisi tutapata timu nyingine tutaifunga.
Mtafunga nyingi kama hizi mlizofungwa leo.
Inawezekana kabisa. Bila matatizo.
Kapteni, nini?
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Ninaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.